Kwa kesi za aina hii ni fursa kubwa na ya kipekee ya international mobilization na ya national mobilization, na nafikiri we are doing very well actually. Msinani hii kazi ambayo mmefanya mlioko Tanzania, kazi ambayo imefanywa na walioko nje ya Tanzania kuhusiana na swala kesi ya mwenyekiti, you have done a fine job, kwa sababu dunia nzima inafahamu. Na ndio maana nilisema nikawa nimekatikiwa, sikujua niko nje ya mtandao, lakini nilisema kwamba katika vitu ambavyo Chief Hangaya alikuwa anavitaka sana juzi hapa alipoenda Marekani kwenye Umoja wa Mataifa, ilikuwa kukutana na kupiga picha na Biden au Kamala Harris. Waziri wa mambo ya nje Mulamula alikwenda Marekani karibu mwezi mzima kabla, karibu wiki 3 kabla ya rais hajafika. Alikuwa Washington DC, mimi nikiwepo pa. Anatafuta, anavuta, uliza uliza namna ya kufanya nini, ya kuhakikisha kwamba rais akija akiwa UN atapata fursa ya nini, ya kwenda kunani, ya kuonekana amepiga picha na rais wa taifa kubwa duniani. Hakuipata. Na nawaambieni hakuipata. Mojawapo ya sababu kubwa ni kesi ya Mheshimiwa Mbowe. Kwa sababu mabalozi wa Marekani, maafisa wa kibalozi wa Marekani wako mahakama ya Kisutu kila kesi ikisikilizwa. They are reporting kwao. Na sisi tuna marafiki vile vile. Nilikuwa Washington DC, naambia watu nye, Rais Biden anasema ajenda yake ni demokrasia. How do you nini? Nasikia kuna waziri wetu wa mambo ya nchi za nje anauliza uliza hapa nini? Muulizeni imekuwaje nchi ina kiongozi wa kambi ya upinzani yuko gerezani kwa makesi ya uongo kama hii. Finally, of course hakukaribia hata kumkaribia nani, Kamala Harris. Walio wanaotekeleza nani demokrasia kwenye nchi zao, kina Hichilema, they were fed, wamepelekwa White House, wamezungumza, mmeona yeye Chief Hangaya amerudi. Tungekoma kama angepata nini, angepata hiyo photo opportunity. Hakuipata, na hakuipata kwa sababu ya hii kesi. Huwezi ukapata opportunity ya kupiga picha na nchi zinazoheshimu demokrasia kama kiongozi mkuu wa chama cha upinzani mmemsingizia kesi ya nani, ya ugaidi kama hii. Kwa hiyo imetupa fursa kubwa ya kufanya mobilization. Ni namna gani tunaifanya, kwa weledi kiasi gani, kwa nguvu kiasi gani, kwa jitihada gani, hiyo ndio itakayoamua kama kesi hii itakuwa na matokeo kama ya ANC ya Mandela na KANU ya Kenyatta au UPND ya Hichilema. Kwa kazi ni kwetu. Kesi kama kesi haitatupeleka Ikulu, ni kazi itakayotupeleka Ikulu. Kutumia makesi ya hovyo kama haya kumobilize nchi na kumobilize dunia ituunge mkono.
Asante, asante, asante Mheshimiwa Tundu Lissu. La mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu, naibu ni makamu, nadhani ni makamu wa balozi wa Ujerumani, Madam Catherine Steinbrenner.
Steinbrenner.
Yes, mahakamani alikuwa anazungumza na Mbowe na hiyo clip ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Alimwambia Mbowe, never give up. Never, never, never give up. Ina tafsiri gani? Ina tafsiri gani kwenye nyanja za kisiasa kauli hiyo?
Ina tafsiri kubwa sana. Maana yake ni kwamba mwakilishi wa serikali ya Ujerumani, mwakilishi wa taifa la Ujerumani Tanzania, Anamwambia mwenyekiti wetu na anatuambia na sisi tuliosikiliza. Kwa hiyo ndio maana alizungumza hadharani kwamba na sisi Wajerumani tunajua hii ni kesi ya uongo, tunajua unaonewa. Wangekuwa wanafikiria ni mhalifu, msingewaona mahakamani. Nani serikali ya Tanzania, nakumbuka waziri wa mambo ya nje alisema wasiende, mabalozi wasiende mahakamani, mara COVID-19 mara nini, wakasema tutaenda, tutavaa barakoa. Maana yake ni kwa hawa mabalozi wanaowakilisha nchi zao wanajua kwamba Mbowe sio gaidi. Kwa hiyo ile kauli ya Mama Catherine Steinbrenner ni kwa kauli ni ujumbe sio kwa mwenyekiti wa kumtia moyo, ni ujumbe kwa serikali, ni ujumbe kwetu wote, ni ujumbe kwamba Ujerumani haiamini Mbowe ni gaidi. Ndio maana alizungumza maneno yale, ndio maana anakwenda hadharani namna hiyo. Kwa hiyo ni kauli ya wazi kabisa ya kwamba wanajua haya ni makesi ya uongo. Na hilo ni jambo jema, by the way. Ni jambo jema sana.
Okay, asante Mheshimiwa Tundu Lissu.
Actually
Mimi maswali yangu
nimekuwa nasubiri nimsikie Waziri Mulamula atasema nini. Naona hata yeye ameona hii mambo hii ameamua kumute. Lakini it is a major diplomatic slap in the face.
Okay. Asante Mheshimiwa Tundu Lissu.
Na sisi tunapaswa kujifunza kwamba ukimya wakati mahovyo yanafanyika ni kuyakubali mambo ya hovyo. Ukimya sio neutrality. Ukimya ni kusupport uovu. And I would say that should not be position ya chama cha mawakili. Mawakili should speak up ili nchi ijue wanasheria wetu wanasimamia upande wao. Watu wasijifungie nyuma ya ofisi yao ya uwakili na azifu mambo haya hayawahusu, yanawahusu sana.
Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu.